Hey, shalom everybody. Kwa majina naitwa Apostle Elia Mtishi na siku ya leo ninakukaribisha kwenye siri hii kubwa ya ufalme wa mbinguni ambayo ninaamini maisha yako ya kiroho hayatobaki kama ya kawaida tena. Na siku ya leo tunagusia hii siri inayosema, je, Yuda Iskarioti yuko mbinguni au yuko kuzimu? Ninajua watu wengi tunafahamu yale yote yaliyotendeka kuhusu habari za Yuda, jinsi alivyomsaliti Yesu, jinsi alivyotoa vipande 30 vya fedha na jinsi alivyoishia kujinyonga na kafa. Na swali linakuja kwa kanisa, je, Yuda Iskarioti alienda mbinguni au alienda kuzimu? Na siku ya leo ninataka nikufunulie siri nzito na maisha yako hayatobaki ya kawaida tena. Jibu la swali hili ni kwamba Yuda Iskarioti alienda mbinguni. Lakini je, alienda mbinguni kivipi? Kabla Yuda hajamsaliti Yesu, ukisoma zile habari za Yuda utakuja kugundua kwamba Yuda hakuwa tayari kumsaliti Yesu, lakini kuna namna, kuna jambo lilifanyika nyuma ya pazia ambalo kanisa lilikuwa halijawahi kujua. Na siku ya leo ninataka nikufunulie hii siri nzito ya kwamba ni jambo gani lilifanyika nyuma ya pazia, na jambo hilo ndilo pekee lilimruhusu Yuda Iskarioti aingie mbinguni na sio kuzimu kama wengi tunavyodhani. Ukisoma maandiko vizuri kwenye kitabu cha Yohana sura ya 13, tutaenda mstari wa 21, tutaruka tutaenda 26 mpaka 27. Yohana 13:21, maandiko anasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Yesu anatoa taarifa ya kwamba mmoja wenu atanisaliti. Lakini ukienda mstari wa 26 na 7, maandiko anasema hivi basi Yesu akajibu akasema. Hapa Yesu anawajibu baada ya kuuliza kila mmoja ni mimi, huyo akasema ni mimi. Baadaye Petro akamnyoshia mkono Yohana aliyekuwa kifuani mwa Yesu akasema, muulize ni nani atakayemsaliti? Alafu jibu la Yesu sasa linaanzia kwenye 26 27, linasema, basi Yesu akajibu akasema, ndiye mtu yule nitakayemtowelea tonge na kumpa. Akatowelea tonge, akalitwaa, akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Ukiona hii mistari miwili kuna siri nzito hapa Biblia inasema. Kumbuka hata Yuda alikuwa hajijui kama ataenda kumsaliti Yesu. Mitume wote walikuwa hawajijui kama kuna mtu yeyote kati yao ataenda kumsaliti Yesu, na wanafunzi wakataka kujua ni nani. Yesu akasema hivi, mtu yule nitakayempa tonge, huyo ndiye atakayenisaliti. Akachukua tonge akampatia Yuda, na maandiko anasema Yuda alivyolitoa lile tonge, shetani akamwingia. Kwa hiyo ina maana lile tonge angepewa Petro, shetani angeingia ndani ya Petro na Petro angekamilisha kazi ya usaliti. Lile tonge angepewa wewe hapo unanitizama, shetani angekuingia vile vile na ungeenda kutimiza kazi ya usaliti. Kwa kumbe Yuda alikuwa anatumiwa kwenye stage nyuma ya pazia ili kusudi kutimiza kusudi la Mungu, ili kusudi Yesu aweze kuingia msalabani. Maandiko anasema yule ambaye atapata ili tonge ndiye atakayenisaliti, na maandiko anasema tonge lile Yuda alivyolipokea, shetani akamwingia Yuda. Alafu tazama sentensi ya mwisho ambayo Yesu anaisema, anasema ulifanyalo, anasema 27, anasema basi Yesu akamwambia uyatendayo yatende upesi. Ina maana shetani alimwingia Yuda, lakini bado Yuda alikuwa na sita, alikuwa hataki kumsaliti Bwana, lakini Yesu baada akamuhimiza akasema uyatendayo yatende upesi. Na ukisonga mbele, wakati Yuda akatoka pale akaenda kuwaita wale ambao walikuwa ni wazee wa makuhani, walikuwa ni wakuu wa makuhani ambao walienda kumsaliti Yesu kwa ajili ya kuhakikisha Yesu anauawa msalabani. Yuda alikuwa amewapatia ishara, ya kwamba yeyote nitakaye mbusu, akisema kwamba yeyote nitakaye mbusu huyo mkamateni. Tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo 26, Mathayo 26 kuanzia 48 mpaka 50, Mathayo 26 48 mpaka 50. Yuda alikuwa amewapatia ishara alivyoenda kufanya sawasawa na agizo la Yesu.
Akatoka kwenda kutenda vile Bwana alivyosema katende upesi. Yuda akaenda akawa amewapatia ishara ya kwamba yeyote nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Yuda akaenda. Kumbuka, Yuda hakuwa tayari kumsaliti Yesu. Baada amefika mbele ya Yesu, badala ya mbusu Yesu ili kusudi watu wamkamate, bado Yuda anaogopa, Yuda anasita. Haya ndiyo maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 26:48 mpaka 40 mpaka 50. Maandiko anasema, na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye mkamateni. Ishara ya Yuda. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakamnyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Kumbuka kuna mara Yesu alisema hivi, ninyi siwaiti watumwa, bali ninawaita rafiki. Akasema kwa sababu mtumwa ajui jambo lile alitendalo bwana wake, ila rafiki anajua jambo lile analolitenda bwana wake. Sasa Yuda, kumbuka kwa Yesu, Yuda mbele ya Yesu ni msaliti. Yesu anafika, Yuda anafika mbele ya Yesu. Yesu amwiti Yuda adui, Yesu amwiti Yuda mtumwa, Yesu anamwita Yuda rafiki. Na maana halisi ya rafiki Yesu alishaifafanua kwenye kitabu cha Yohana ya kwamba rafiki ni mtu anayejua ni jambo gani analitenda bwana wake, na mtumwa ni mtu ambaye hajui jambo gani analitenda bwana wake. Na akasema ninyi ninawaita rafiki kwa kuwa mnalijua jambo analolitenda bwana wenu. Kwa Yuda anakuja mbele za Yesu, Yesu anamuita rafiki. Kwa lugha nyingine, Yuda alikuwa anajua ni nini bwana wake amemwagiza kutenda ili kusudi akamilishe safari yake ya kwenda wapi? Msalabani. Yesu akasema rafiki, akasema rafiki, fanya ulilolijia. Ina maana Yuda baada alikuwa yupo anazunguka zunguka, ataki kukamilisha ile mission ambayo Yesu alikuwa amemweka kuikamilisha, ya yeye kufika wapi? Msalabani. Na ukisoma vizuri kwenye ile sura ya 27, maandiko anasema kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, Yuda alivyomaliza kuikamilisha ile kazi, maandiko anasema hivi: kisha Yuda yule mwenye kumsaliti Yesu alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta. Maana ya kujuta ni kutubu. Maana ya toba sio kusema Mungu naomba unirehemu, ila maana halisi ya toba ni kuacha kile ambacho umehisi umemkosea Mungu. Maandiko anasema kisha Yuda yule mwenye kumsaliti Yesu alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, Biblia inasema alijuta. Kwa lugha nyingine, Yesu alimpatia nafasi Yuda ya kutubu. Alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Wakamwendea wakasema, basi haya yatupasa sisi nini? Yaangalie haya mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Baada ya Yuda kutubu akasamehewa, maandiko anasema alienda kujinyonga. Kwa nini alienda kujinyonga? Ni kwa sababu moja tu. Kabla Yesu ajafa msalabani, kulikuwa kuna nafasi kwa waliokuwa naye kumwamini, lakini baada ya Yesu kufa msalabani, nafasi kwa wale waliokuwepo muda ule ilikuwa ni kama vile imewekewa kikomo. Na hili ni neno la kinabii, hili ni neno la kinabii. Siku nyingine nitakuja kuelezea kwa nini. Sasa Yuda akawahi kujinyonga. Lengo nini? Alikuwa anamwahi Yesu kuzimu, kwa sababu alishajua nimepoteza nafasi kabla Yesu kupanda msalabani. Hivyo Yuda akaenda kutafuta nafasi ya pili ya kuhakikisha anaingia mbinguni, akajinyonga, akamwahi Yesu kuzimu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18, sura ya 3 mstari wa 18 na 19, maandiko anasema hivi. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 na 19, maandiko anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja, ina maana alipanda msalabani kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa. Angalia mstari wa 19, maandiko anasema ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiria. Ina maana baada ya Yesu kupiga injili katika ulimwengu wa mwili, kuna roho ambazo bado zilikuwa kifungoni kuzimu, ambazo na zenyewe zilikuwa zinasubiria injili ile ile ambayo tumehubiriwa huku katika ulimwengu wa mwili. Kwa Yuda alivyoona amekosa nafasi ya injili ya kwanza katika ulimwengu wa mwili, akajinyonga kabla Yesu hajafa, kuwahi injili ya pili ambayo Yesu alivyokufa katika mwili, Biblia inasema roho yake ikauishwa, na roho yake ilivyoisha akashuka kuzimu kwenda kuzihubiria roho za watu zilizokuwa zimefungwa kifungoni. Kumbuka, kabla Yesu hajafa, watakatifu wote walivyokuwa wakifa walikuwa waendi mbinguni, walikuwa wanaishia kuzimu. Ndio maana kipindi Sauli anamtaka Samueli amsaidie, kumbuka Samueli alikuwa ameshakufa, Sauli yuko hai, lakini Sauli akamwendea mchawi, mtu wa ufalme wa giza, mtu aliyekuwa anatumia mamlaka nyingine ya giza, akasema niinulie Samueli, na Samueli kweli akainuliwa kutoka kuzimu. Kwa kumbe watakatifu wa zamani walikuwa wakifa, walikuwa waendi mbinguni, walikuwa wanabaki kifungoni kuzimu, kwa sababu funguo za kuzimu na mauti zilikuwa bado ziko mikononi mwa Yesu, zilikuwa bado ziko mikononi mwa Yesu. Ndio maana hata Musa alivyokufa, shetani alikuwa anang'ang'ania mwili wa Musa. Sio kwamba mwili wa Musa ulikuwa na dhahabu au ulikuwa na kitu kingine cha maana, ila ilikuwa ni kanuni ya kwamba mwenye funguo za kuzimu na mauti ni shetani. Kwa hiyo mtakatifu yeyote wa Mungu, mtu yeyote aliyemwamini Mungu, ukifa ulikuwa unatakiwa ukafungwe kuzimu, kwa sababu mwenye funguo alikuwa ni shetani. Ndio maana Yesu akaja akasema, mimi ndiye niliyekuwa nimekufa, nami ni hai, nami ninazo zile funguo za kuzimu na mauti. Na maana Yesu alivyoshuka kuzimu, alienda kumnyang'anya funguo, na alivyomnyang'anya funguo akahubiria watakatifu. Na Yuda, kumbuka, alishatangulia, na Yuda akahubiriwa injili ile ile ambayo Samuel alihubiriwa, ambayo Ayubu alihubiriwa, ambao watakatifu wote wa zamani walihubiriwa, na Yuda akahubiriwa injili ile ile. Ndio maana baada ya Yesu kufa, maandiko anasema na makaburi yakafunuka na miili ya watakatifu ikaonekana wakitembea. Ina maana kumbe Yuda Iskariote alijua kabisa sehemu na nafasi pekee ya mimi kuona uzima wa milele ni kumwahi Yesu kabla hajashuka kuzihubiria roho za watu. Kwa hiyo wewe ambao unanisikiliza, nataka nikwambie, kama Yuda alitenda tendo lile na bado akajuta na bado akatubu, na we bado kuna nafasi, bado kuna mwanya, bado kuna njia wewe kutubu na kuhakikisha unarudi kwa Bwana wako Yesu na kuhakikisha unatengeneza pale ulipokosea. Maandiko anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Yuda alikumbuka, nimetoa vipande 30 vya fedha kwa ajili ya kumsaliti mtu asiye na haki, na alivyotubu alivirudisha vile vipande 30 vya fedha, sawa sawa na Zakayo. Zakayo wokovu ulivyoingia ndani yake, maandiko anasema alitubu na akasema, ikiwa kuna mtu nilimwibia ninarejesha mara mbili. Yuda alirejesha. Kuna kitu nawe kwenye maisha yako, ili uone uzima wa milele, ili uone ufalme wa mbinguni, ni lazima ukubali kurejesha, ni lazima ukubali kutubu. Neema ya Kristo bado iko wazi kwa ajili yetu, bado tuko kwenye majira ya neema. Ni wewe kumpokea Yesu na kumfanya awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Lakini wewe ambao unanisikiliza na hujawahi kutubu, hujawahi kuokoka au umeshaokoka lakini kuna namna umekosana na Bwana, nataka nikuongoze sala moja fupi sana, na sala hiyo ina nguvu ya kugeuza maisha yako, kukutoa katika hali ya dhambi na kukuingiza katika uzima wa milele. Na sala hii ni hii hapa. Unaweza ukafumba macho yako kwa dakika moja, ufatane na sala hii na maneno haya ninayokuambia. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba hata Yuda Iskariote alijuta na kutubu, akajua amekosea, nawe Mungu kamrehemu. E Bwana Yesu, ninaomba na mimi unisamee dhambi zangu, unisamee maovu yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaliandike upya kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. E Baba, umesema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninaomba kuanzia sasa ukanihesabie mapya, ya kale yakapite, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Wewe ambao umefuata sala hii kwa kumaanisha umeokoka na Yesu yuko pamoja nawe, unaweza ukanicheki kwenye comment au ukanitumia message yako kwenye Messenger au kwenye namba iliyo chini ya video hii, nami nitakupatia maelekezo ya kufanya ili kusudi kuweza kukulia wokovu. Mungu akubariki sana, ninakupenda. Shalom.